Wanataka kuonyesha kwamba ubora wao ukoje. Ubora wao ndio huu, na Mbeya City ni timu nzuri. Mbeya City inastahili kucheza ligi kuu na kupanda ligi kuu wanastahili kwa sababu wana timu bora sana. Wameonyesha ushindani mkubwa.
Na wapo katika nafasi nzuri pia ya kupanda
Wametuonyesha ushindani mkubwa sana na wametupa kama mazoezi ili tuweze kushinda kupata game hii ya leo. Game ya leo imetusaidia sana katika kupata kitu kipya kwa ajili ya tarehe 20. Simba Sports Club sasa hivi ina nusu fainali tatu. Simba ina nusu fainali tatu. Kombe la shirikisho barani Afrika, kombe la hili unaliona la CRDB pamoja na NBC. NBC nayo ni kombe la NBC nayo tuna bado hatua kama tatu tu tuchukue ubingwa kwenye ligi.
kwenye ligi,
Kwa hiyo ni nusu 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 nusu, Simba anaenda kuchukua ubingwa.
lakini kule una viporo,
Na hakuna kombe ambalo tutaacha. Ili ambalo nasema la viporo tutawabonda wote mpaka huyo alikimbia. Tukutane mwezi wa 11, mwezi wa 10 bado tunaye. Hata kimbia.
Gepo ni kubwa hivi sasa.
Nasema gepo hata ilikuwa point 12. Yanga hana uwezo wa kutukimbia hata kama ni mwezi wa 11 aje amkabe Elia.
Kabla ya Yanga una uhakika viporo utavipasha.
Nasema hivi bado ni yule hivi kwa hivi vidogo hivi. Nasema huyu huyu Yanga.
Kuna mechi na Ken Gold Mbeya.
Nakwambia hivi huyu huyu Yanga huyu aje mwezi wa 11, mwezi wa 9, si bado tutakuwa naye. Hawe na uwezo wa kutukimbia. Hata rukaruka, hata tusipokutana naye kwenye ligi kuu, tutakutana naye huku NBC, huku CRDB. Kwa hiyo Yanga makuu hana pa kukimbilia. Wao wajipange jinsi gani wa kuweza kumkaba Kibu Denis. Nikipata Mpanzu nitaumiza zaidi kumkaba Kibu Denis.
Mchungaji, katika michuano hii ya FA, Joshua Mutale anaonekana kuwa na kiwango bora sana. Huenda katika michuano hii anacheza kwa kujiamini sana kuliko kwenye ligi.
Sijajua inaweza kama ulimlogea ligi nani NBC. Itakuwa watu labda ulimloga NBC labda sicheze vizuri.
Kuna mazingira
Kwa sababu gani? Mbona tukimpeleka huku CRDB anafanya vitu vizuri?
kama Messi
Anafanya vitu vizuri, anafunga magoli mazuri. NBC kinachomshinda kitu gani? Kwamba kuna watu labda kuna vitu vimesababisha kule NBC asifanye vitu vizuri. Lakini kwa ujumla ni kwamba Mutale bado ni mchezaji mzuri. Kwa sababu ana prove, anatuonyesha kitu alichonacho.
na bado mna imani naye.
Yeah. Kwa nini kwenye NBC anashindwa kumprove? Kwa hiyo kuna tatizo. Kwa hiyo mwalimu mwenyewe atapima, je, kwa nini huku CRDB anafanya vizuri, NBC anashindwa kufanya vizuri? Kwa hiyo ni sehemu za kujipima na kuangalia kwamba shida iko wapi.
Leonel Ateba,
Ateba kuna tatizo lipo, inabidi tena tuendelee kumuombea. Sisi tuendelee kumuombea Ateba arudi katika mfumo wake aliokuwa nao mwanzoni.
maombi ya
Kwa sababu haiwezekani tena Ateba yeye anakuwa anakosa magoli. Haiwezekani Ateba yeye kwa nini anashindwa kufunga? Kwa hiyo tuendelee kumuombea kwa Mungu naye atarudi katika mfumo wake ule uliopo. Ateba ni tishio kwa Tanzania, kwa hiyo lazima watu wengi wanamwangalia katika jicho lingine. Lazima tuendelee kumuombea arudi katika mfumo wake tuliozoea.
katika maombi kuna maombi ya aina nyingi, kuna yale maombi ya mchana, kuna yale maombi ya usiku ya kukesha. Leonel Ateba anahitaji maombi ya aina gani?
Yule kuna kazi yake, mimi najua jinsi ya kufanya. Kazi yake najua kutengua vitu vichache tu. Yule atakuwa anamloga labda NBC asifanye vizuri na namba iende kwa mtu mwingine. Ligi yetu ina mambo ya kushirikina sana, nyewe mjajua tu. Ligi yetu ina mambo mengi sana. Kwa hiyo sisi watu wa Mungu tunajua kwamba shida ziko wapi. Ukimwombea huyu inakuwa vipi? Huyu Ateba huyu Ateba unavyomuona sasa hivi huyu amemfunga huyu.
Na kwa Leonel Ateba shida iko wapi?
Hata goli lenyewe alioni. Mpaka unashangaa Ateba pa kufunga anakosaje goli? Sema namba hapo. Kwa hiyo ni matatizo ambayo inabidi tuwafanyie kazi, tumuombe kwa Mungu arudi katika viwango vyake kama alivyokuwa mwanzoni.
Na kazi hiyo taifa.
Budo kama unavyomuona yeye kalogoa NBC. CRDB yeye Budo yeye anafanya kama anavyotaka yeye. Sasa huyu ndo tulimsajili huyu. Huyu Budo tulimsajili kwa hali hii tunaiona kwenye CRDB.
Budo wa shirikisho, sio yule wa NBC.
Yeah, lakini kwenye NBC hatumuoni. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo tutaendelea kumfungua na atazidi kufanya vizuri zaidi.
Wanasema ndio kiwango chake huko kwenye.
Hapana, hapana. Kule kuna tatizo. Kwa nini kule anafanya vibaya huko afanye vizuri? Na amemprove sio mechi moja, mechi karibu 3 4 tumemwona huko anafanya vizuri. Na anafunga magoli mazuri sana.
Wanasema uwezo wake mdogo, kwa hiyo kukutana na timu za ligi daraja ya kwanza ndio maana anang'aa.
Hapana, hapana, uwezo wake sio mdogo. Budo kuna tatizo naye. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Mchezaji kutoka upande huu kwenda upande mwingine na kuja kuimprove ni kazi sana. Unaona mtu kama Mavambo. Mavambo alianza vizuri lakini sio sasa hivi ana drop. Sio mpaka hapo.
Ndio.
Mtu kama Ateba alionekana kwamba ana improve, lakini sasa hivi tena ana drop. Huyu Mukwala ambaye tulimuona kwamba ana shida kidogo sasa hivi ana improve. Ndio mpira ulivyo. Umeona Kajefa? Akajefa atakuwa tishio sana ndani ya Simba. Ni muda tu. Akajefa naye atakuja kuwa tishio kama alivyokuwa tishio sasa hivi nani? Mutale.
Umesema kuna watu wanawafunga wachezaji wa Simba. Elie Mpanzu unamlinda vipi sasa?
Elia Mpanzu nasi alifukiwa. Yule alimfukia mpaka jina lake. Hii sasa Wakongo nao wajanja. Wakongo mpaka umfanyia mazingira unaofanyia shughuli ipo. Kwa hiyo naye anazidi yani kila siku kuna mambo mapya. Mimi nikueleze kitu, kuna vita kwanza ya wachezaji kwa wachezaji, kutafuta namba, uelewe hiyo. Mtu katoka wapi? Mtu katoka Cote d'Ivoire. Amekuja hapa anataka awe au striker namba 1. Simeelewa? Au kiungo namba 1. Anashindana na kiungo kutoka Kongo. Unaona utaima kuna nini hapo?
Mkishindwana kwenye uwezo wanatumia nguvu zingine.
Mifumo inaumana.
Mipira hiyo hata Ulaya ni hivyo hivyo. Mtu asikudanganye kwa sababu kuna watu wetu wanajifanya eti wao eti mambo yao hayapo. Waongo na wanafiki. Mambo yao mpaka Ulaya yapo, ndio michezo hiyo. Namba moja mtu kwa viwango sawa, kila mtu anagombania namba. Wewe una nini cha zaidi yule mwenzako apate namba? Kwa sababu sasa hivi ukiangalia Mukwala, ukimwangalia na Ateba, wote wanacheza namba hii, namba moja. Kwa nini leo Ateba anaonekana ana drop? Kwa nini yeye Mukwala anaonekana ana improve? Kwa nini Mavambo katikati hapo alikuja vizuri? Kwa nini Mavambo leo ana drop? Si una vitu kama hivyo lazima uweze kujua. Umeona Maloni? Maloni sasa hivi hata kirudi tena hapo namba apate tena kutokana na nini? Huyu ka improve cha Maloni. Ka improve na vitu hivi viwili. Kwanza weight alionayo na vitu ambavyo alivyonavyo.
Karibu.
Maloni yeye kuna vitu anavyo lakini weight hana. Si unanielewa mpaka hapo? Alafu katuchomesha hii mara tatu, huyu hajatuchomesha. Kwa hiyo utatembea na nani hapo? Lazima tuendelee kutembea na huyu atulewe naye. Huyu ambaye tumeingia na robo finali kombe la shirikisho barani Afrika.
Unamaanisha kwamba Shemaroni akirudi hana namba katika kikosi cha Simba.
Lazima akae benchi kwanza. Lazima akae benchi. Huyu ka improve katupeleka nusu finali, sio utamtoeje? Utamtoa mtu ambaye bado mko naye makundi? Haiwezi. Kwa hiyo kuna ngoja kwanza nikueleze kitu nenda nayo. Kuna watu sasa hivi wamerudi katika mfumo. Sikiza kwa makini. Kagoma moja kwa moja kaingia kwenye mfumo. Kipa namba moja kama akarudi kwenye mfumo, ambaye yeye ni kipa wa Guinea. Si umeelewa mpaka hapo? Beki wa kulia, beki wa kushoto wote wa Tanzania.
Wako kwenye mfumo.
Charaba, Karabaka tayari kaingia kwenye mfumo. Si umeelewa? Abdurazak naye kaingia kwenye mfumo.
Alianza kwenye mfumo akatoka.
Ya akatoka sasa karudi.
Shabu.
Si umeelewa mpaka hapo? Namba 6, Mtimkavu. Yeye kwenye mfumo tokea aje, hajatoka. Si umeelewa? Winga ya huku na huku bado nayo ina shida. Leo hii mtu kama Elia Mpanzu anakupa vitu vyote ambavyo tunavitaka. Ndio shida Simba kwa anatafuta mtu kama Elia Mpanzu ambaye anaweza akapunguza akaingia. Si unaelewa mpaka hapo?
Nakuelewa?
Winga ya huku ambaye anatumia Kibu Denis. Kibu Denis ana siku zake. Kuna siku yeye anaweza kaamua tu acheze mpira ila asicheze.
Ni mchezaji wa matukio.
Ya Kibu Denis. Si umeelewa? Ila Chasambi yeye na wakati wote. Sasa mwalimu bado hajamwamini Chasambi kumpa moja kwa moja. Si unaelewa? Kuna vitu vya kufanya hapo. Namba 10.
Ahoua.
Sasa hapo ndo kuna shughuli hapa. Huwa hatupi tunachokitaka ila anatupa matokeo ambayo timu inayataka. Umeona vitu viwili hapo.
Lakini ana assist nyingi pamoja na magoli.
Bado hujanisoma bado. Sisi hatumuelewi lakini anatupa matukio ambayo sisi hatuyataki. Tunayataka.
Kile mnachokitaka na wapi?
Kila tunachokihitaji hatupi ila matokeo ya klabu yanatokea.
Nyie mnahitaji nini?
Sasa tunachotaka sisi, kwanza kuna vitu hivi viwili. Sisi tuna shida bado ya namba 10. Mwalimu anampenda. Unajua mwalimu wa Simba anapenda wachezaji wawili tu hujajua. Hapana, wewe tulia kwanza. Mwalimu wa Simba anapenda wachezaji hawa.
Wawili.
Mutale unavyomuona huyo, kipenzi chake hiki. Pili, Ahoua. Jean Charles ni vipenzi kweli kweli.
Vya Fadlu.
Huyu ampangi tu ana road, ana jinsi tu.
Humwambii kitu.
Lakini ndio hivyo. Yaani ni watu ambao kwa moyoni.
Sasa nyie mashabiki mnataka nini kutoka kwa Ahoua?
Ahoua kuna vitu ambavyo tunavitaka yeye hatutimizii.
Vitu gani?
Kwanza kuna mipira mingi sana anaipoteza. Lakini tukio akilipata anafanyia kazi. Mbona kazi hapo hujanielewa, unanielewa hapo sijui. Ukimpa faulu anakufungia, ukimpa penalty anakufungia. Ila anatuzingua kweli kweli.
Akipata nafasi ndani ya box anafunga.
Na anaweza kupata nafasi akakosa. Mipira mingi akanyang'anywa, lakini kuna matukio yanakurudisha unasahau yale.
Kama la Tunisia
Ya, kwa hiyo ndio maana mwalimu mwenyewe akasema tunatafuta namba 10. Mwenyewe akasema tena Mtanzania. Mwalimu sio mimi. Mwalimu akasema anatafuta namba 10 ambayo ya.
namba 10 ambaye hivi sasa mnamtaka Faisal Salum.
Kwa hiyo hatujajua mwalimu kama anamtaka yupi. Kuna Morris huyo huyo ambaye ana trot huko anaweza akafanya vizuri. Sikiliza nikwambie. Kuna wachezaji ambao sikiliza nikwambie, kuna wachezaji ambao wana majina.
Lakini Faisal akija Msimbazi vipi?
Tulia basi ndugu yangu. Kuna wachezaji wanakuja ambao wana majina ambao wanaweza kufanya vitu vikubwa sana. Nikuhesabie. Kuna mtu anaitwa Abdurazak Yusuf.
Yuko mawindoni.
Abdurazak huyu unayemuona Hamza hakuwa na jina wakati anasajiliwa Simba, lakini kaja kufanya mambo makubwa sana.
Ndio. Hawa ambao tayari wameshasajiliwa na Simba.
Simba. Mtimkavu Kagoma ni mtu ambaye kwa hana jina lakini ana jina ndani ya Simba ambao hakuimbwa kabisa.
Kagoma.
Kwa hiyo Morris ambaye hajaimbwa anaweza kufanya mazuri kuliko hata huyo Faisal ambaye anaweza ya.
Hakuimbwa na mashabiki wa Simba, lakini mtani aliwaimba.
Kocha wa Simba mwenyewe ni kocha msaidizi katoka Uarabuni. Hata wewe usingempa timu kubwa kama Simba. Lakini kuna watu waliona jicho wakasema tunamkabidhi timu.
Hata mashabiki hawamkumwamini.
Nani alimwamini bwana? Unamtoa kocha mkubwa barani Afrika, mtu kama nani?
Benchika.
Benchika unamtoa, unamleta mtu namba, unamleta mtu kama kocha tulionaye. Suma mpaka hapo. Kilichotokea sasa. Kilichokuja kutokea. Anaprove Afrika kwamba ni kocha mkubwa sasa hivi. Yaani katika makocha ambao ni wakubwa barani Afrika, Huyu anaitwa nani? Davis Fadlu ni kocha mkubwa sasa hivi.
Fadlu Davids
Katika makocha 8 bora kwa Afrika sasa hivi ni mkubwa. Lakini
amepeleka Simba nafasi ya 4 shiriki
kaja akachukulia CV ndani ya Simba Sports Club. Hakuwa na CV kubwa kwa sababu alikuwa ni kocha msaidizi.
katika vilabu bora, ndio
Leo ka CV kaipatia Simba Sports Club. Sio, unaelewa mpaka hapo? Narudia tena. Kocha wa Simba hakuwa na CV kubwa. CV kaitafutia ndani ya Simba. Mpaka sasa hivi makocha 8 bora yumo. CV kaipata CV kubwa mno kwa pita Simba Sports. Na yeye siku ile kushangilia kwa sababu Simba kapita, nyinyi mjajua tu. Moyoni anashangilia CV ambayo ameitengeneza kwa kupitia Simba.
Simba amemheshimisha
Na kitu kingine ambacho anategemea yeye, Mungu amsaidie yeye anachoomba achukue hata ubingwa ili CV zidi kwa. Alikuwa kocha msaidizi huyu.
na nafasi ya Simba kuchukua ubingwa unaiona.
Na nafasi tunaiona kwa sababu sisi nafasi ya kuchukua ubingwa ni nyepesi kuliko unavyofikiria.
Waafrika Kusini wanakuja hapa mbele yako.
Ligi ni nyepesi, ni ngumu kuchukua kuliko kombe la shirikisho. Sababu zipo. Si umeelewa? Fadlu mpaka sasa hivi CV ambayo ametengeneza ndani ya Simba Sports Club ni CV ambayo hakutegemea kuipata barani Afrika. Sasa hivi katika mtu ambaye ataimbwa barani Afrika ni yeye. Katoka kuwa kocha msaidizi mpaka sasa hivi kuwa head coach wa Simba Sports Club from Tanzania, ambayo sasa hivi atatafutwa na makocha wakubwa. Sasa hivi anaringa. Ule ushangiliaji wa pale nyinyi mnajua kama kwa sababu kavuka. CV aliyoitengeneza. South Africa sasa hivi wanasifiwa na South Africa, sikiliza, South Africa wanaringa.
Anafurahi kuipeleka Simba kuwa moja ya vilabu vinne bora Afrika.
Wanasema sasa hivi tuna makocha wawili ambao wamefanya vizuri katika klabu bingwa pamoja na shirikisho barani Afrika. Mamelodi. Simeelewa mpaka hapo? Acha huyu msaidizi wa Orlando. Bado ni South Africa. Watatu ndio huyu ambaye tuko naye, ambaye ni nani? Fadlu.